إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدع، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha kwa kutekeleza awamiri zake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwa anajalia mambo ya mja huyo kuwa ni mepesi, kama anavyosema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mambo yake kuwa ni mepesi. Ibadallah, naamillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi kathira, fahuwa la tuaddu wala tuhsa, haythu qala subhanahu wa ta'ala: wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Ibadallah, neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake zipo nyingi mno, neema ambazo mja hawezi kuzihesabu wala hawezi kudhibiti idadi ya hesabu ya neema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ibrahim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, amekupeni Allah subhanahu wa ta'ala yale yote mnayomuomba. Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni na yale pia ambayo nyinyi hamyaombi, muda wa kudumu yana manufaa kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa, na akasema mkitaka kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala la tuhsa, hamwezi kudhibiti hesabu yake. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni dhalimu mkubwa wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mwanadamu ni dhalimu mkubwa wa kutokuwa na shukurani katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na tena ni mpingaji mkubwa wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuneemesha, ni'matul amnu wal istiqrar fil ardi, neema ya amani na utulivu katika ardhi. Hii ni neema miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa kuwepo na amani na utulivu katika ardhi ni miongoni mwa sababu za nafsi kupata hifadhi, miongoni mwa sababu za mali kuhifadhika muda wa kudumu kuna amani na utulivu. Pia ni moja ya sababu tusanu al-a'rab, ni moja ya sababu ya kulinda heshima ya mtu. Heshima ya mtu inalindwa na mtu anaheshimika pale ambapo sehemu anapoishi patakuwa na amani na utulivu. Na hii ni miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wengi katika sisi hatufahamu kwamba amani na utulivu katika ardhi ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia dua ambayo aliyoiomba Abul Anbiya, dua ambayo aliyoiomba mtume miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni baba wa manabii, tena ni katika ulul azmin, watu ambao waliyekuwa na subira ya hali ya juu mno, tena ni katika Khalilur Rahman, ni rafiki wa ndani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mara mbili ndani ya Qur'an.
Amemuomba katika suratu Ibrahim na akamuomba katika suratul Baqara. Naye si mwingine ni Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyonukuu, wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albaladan aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahimu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia ya Rabbi, ewe Allah Bwana wangu na mlezi wangu, jalia mji huu wa Maka uwe ni mji wenye amani, kisha uniepushe mimi na watoto wangu kuyaabudu masanamu. Ibrahimu anatangulia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza amani, kabla ya akida wala kabla ya tauhidi. Na katika Surat al-Baqara amerudia mwanzo maneno kama hayo hayo kwamba wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albaladan aminan warzuq ahlahu min athamarati, kwamba ewe Allah Bwana wangu mlezi, na kuomba ujalie mji huu wa Maka uwe na amani, kisha uwaruzuku watu wake matunda. Katanguliza amani kabla ya riziki. Hii ni kuonyesha umuhimu wa amani na utulivu katika ardhi. Na huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu anayoishi pawe na amani na utulivu. Itakapokosekana sehemu hiyo amani na utulivu, sababu za riziki zitakosekana, mpaka riziki yenyewe itakosekana, biashara zitasimama, hakuna amani na utulivu. Nani atakwenda kufanya biashara? Viwanda vitasimama, hakuna amani na utulivu. Nani atakwenda kuzalisha? Mashamba yatasimama, hakuna atakayekwenda kulima, wakati sehemu hiyo hakuna amani na utulivu. Kila mmoja atakuwa anatafuta namna ya kuinusuru nafsi yake, wapi akimbilie, kwa sababu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala imekosekana. Ibadallah, amani na utulivu katika ardhi ni neema inaitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kwa yeyote awaye. Na Muislamu anatakiwa amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala mazingira alipo pawe na amani na utulivu. Amani na utulivu ikikosekana sehemu, hata dawa haifanyiki. Utamlingania nani wewe, wakati kila mtu anatafuta kuinusuru nafsi yake? Sote tunafahamu kisa cha hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya Maka kukosekana amani na utulivu, Allah alimwamrisha mtume wake kuhama kwenda Madina. Na angalia mazingira aliyohama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatoka nyumbani kwake na maadui wameizunguka nyumba, hakuna amani na utulivu hapo tena. Anatoka usiku, anakwenda kwa Abubakari usiku, wanaanza safari, anakwenda kwenye pango usiku, na akaishi siku tatu ndani ya pango. Maka hakuna amani na utulivu. Siku zote hizi za safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam dawa imesimama. Itakuwa ni miujiza leo dai anatoa mawaidha kuhamasisha watu amani na utulivu vitoweke. Hiyo dawa watamfanyia nani? Amani na utulivu ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na inatakiwa mja kuishukuru neema hii. Pale mja atakaposhukuru neema ya amani na utulivu, ni moja ya sababu ya neema hiyo kudumu na ni moja ya sababu ya neema hiyo kuzidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadidun, mkinishukuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema zangu kwenu nitakuzidishieni. Mkipinga neema zangu kwenu nyinyi, inna adhabi la shadidun, fahamuni adhabu yangu mimi Allah ni kali mno. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Ubaidillah bin Mihsan an abihi qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faqad hizat lahu ad-dunya. Hadithun rawahu Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakapoamka mtu asubuhi, kaamka nyumbani kwake pana amani, yeye mwenyewe ana amani, mali yake ina amani nyumbani kwake, familia yake ina amani, nyumba yake ina amani. Muafan fi jasadihi, kaamka siku hiyo ana afya nzuri katika mwili wake, hana maradhi ya nje katika mwili wala ndani. Wa indahu qutu yaumihi, na pia anayo chakula cha siku hiyo kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Mtume anasema mtu huyu kad hizat lahu dunia, ameimiliki dunia yote, kwa sababu amani anayo, ana afya nzuri na ana riziki. Na Mtume katanguliza amani kwanza, kwa maana mja akiona ameamka asubuhi anazo neema hizi tatu, amshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumdumisha katika neema hizo, na pia iwe ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumzidishia. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara binahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum thumma usi nafsi maratan ukhra bittaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ibadallah, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Ibadallah, al-amn wal-istiqrar fil ardi ni'matun min ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala al-kubra. Amani na utulivu katika ardhi ni miongoni mwa neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na inapasa mja kuweza kuishukuru neema hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano ndani ya Qur'an, mfano ambao katika mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala mji huo aliuneemesha amani na utulivu. Matokeo yake wakazi wa mji huo wakakufuru neema hiyo. Nini kiliwapata? Katika surati Nahl Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ra'dan min kulli makanin fakafarat bi'an'umi llah ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anapiga mfano wa mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliuneemesha mji huo, kanat aminatan mutmainna, mji ulikuwa na amani na utulivu. Si hivyo tu, akasema yatiha rizquha ragadan min kulli makani, wanapata riziki watu wa mji ule kwa wepesi kutoka kila pande, riziki zinaingia pale. Baada ya mji huo Allah kuuneemesha amani na utulivu, fakafarat bi an'umillah, Allah anasema wakakufuru neema hii ya amani na utulivu. Faadhakaha Allahu libasa aljuu wal khawf, Allah akaiondoa neema hiyo baada ya wao kuikufuru, akawavisha vazi la njaa, vazi la hofu. Mji ukawa ni mji wenye njaa, na Allah anasema aliwavisha vazi hilo. Na angalia sehemu yoyote ambayo amani hakuna, njaa ipo. Wanapewa misaada, wanasaidiwa, vyakula vinakwenda. Ni kwa sababu wamekufuru neema ya amani na utulivu. Allah anawavisha vazi la njaa, wanadhoofika watu hao, wanabadilika miili yao rangi, na pia watu hao wanakuwa suul hali, wana hali mbaya kabisa. Wamevishwa na Allah subhanahu wa ta'ala vazi la njaa baada ya kuipinga neema ya amani na utulivu. Na Allah amewavisha vazi la hofu, hawana utulivu. Kila wakati mtu anaishughulikia nafsi yake, na anasema Allah amefanya hivi bima kanu yasnaun, kwa yale waliyoyatenda wenyewe kwa mikono yao. Ibadallah, al-amn Wal istiqraru fil ardi kanzun thaminun la yuqaddar, amani na utulivu katika ardhi ni hazina yenye thamani ambayo mtu hawezi kulinganisha thamani hiyo na chochote, na ni wajibu kwa Muislamu popote alipo ahakikishe kwamba amani na utulivu vipo sehemu ile, asiwe yeye ndiyo sababu ya kuondoa amani na utulivu, kwani siyo sifa ya muumini. Kama mitume wa Allah wanaomba amani na utulivu, wewe unamfuata mtume gani ambao unaomba amani na utulivu viondoke? Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم فشل سلاحهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.